Miongoni mwa sababu zinazotajwa na kupelekea wanaume kushindwa kufikisha taarifa za kufanyiwa ukatili katika vyombo vinavyohusika ni pamoja na uwepo wa mtazamo hasi na uoga wa kudhalilika iwapo jamii itabaini suala hilo. Hussein Msambwa ni mmoja wa wananchi wa kijiji cha Mnadani kata ya Izazi wilayani Iringa, anaeleza sababu zinazopelekea wanaume kushindwa kuripoti matukio ya ukatili wanayofanyiwa.
Unajua, iliyokuwa mara nyingi sisi wanaume tunakuwa ni wasiri zaidi kuliko wanawake. Wanaume sisi ukishatendewa lile wanasema namtupia Mungu, lakini wanawake zaidi wao ni wepesi kwenda kuripoti. Sisi wanaume tunasema mwanamke ni zaidi kuliko mwanaume.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mnadani, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Iringa Bashiru Muhoja amesema matukio ya ukatili dhidi ya wanaume yamekuwa yakiongezeka, lakini wanaume wamekuwa wagumu kuripoti katika vyombo husika.
Na hasa hasa kwa wanaume, kwa siku za hivi karibuni matukio yamekuwa yakiongezeka. Wanaume tunawasisitiza kwamba na tunawasihi waendelee kujitokeza ili sote tuweze kupinga ukatili dhidi yao.
Unyanyasaji uko wa jinsia, uko wa namna zote. Wapo pia kina mama wanaonyanyasa kina baba, lakini asilimia kubwa ni kina mama, kina baba kutunyanyasa sisi kina mama na watoto. Watoto hapa wametueleza kwamba tunawafanya watoto wa kike na wa kiume kwa wachungaji, lakini pia tunawafundisha matendo ambayo ni makubwa kabla wenyewe hawajayafikia. Kwa hiyo wajibu wetu sisi akina mama pamoja na chombo chetu cha Jukwaa la Wanawake tupinge ukatili wa kijinsia.
Nao baadhi ya wanawake wamesema chanzo kinachopelekea wanaume kupigwa ni kutokuwa waaminifu katika ndoa zao.
Nafikiri tu labda wanajisikia aibu kuonekana mwanamume mzima unapigwa na mwanamke, nafikiri ni hilo tu, hakuna kingine. Au labda kuwekwa wazi yale mambo yake kwamba nimepigwa kwa sababu hizi, pia anajisikia aibu.
Na mara nyingine sasa tukienda kwenye ndani sasa ya chumba, mwanamume anakuja kwa sababu amechepuka, anakuja mle ndani, kila anachokileta sio hela, analeta maradhi. Kwa hiyo ukikumbuka kwamba anakuletea maradhi, ndio kinapelekea labda hasira na kuanza kupigana.
Lakini je, katika kipindi cha mwaka 2019-2020 hali ya uwasilishaji wa malalamiko ya ukatili ipoje?
Tumepokea kesi 691, lakini pia na za wanawake 2172. Kwa watoto ukiwemo ukatili wa kutelekeza kingono, kimwili, kihisia na mimba za utotoni. Lakini pia kwa wanawake tumepokea kesi za kijinsia, za kingono, kimwili, kiuchumi na migogoro ya ndoa ambapo jumla yake inafanya 2172.
Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani.